Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani unafahamu kwamba sasa hivi hapa town bwana kuna sekeseke kuhusiana na story ambazo zimekuwa zikimake headline hivi jioni hii ya leo kuhusiana na swala la MARIOO ambalo amelizungumza kwamba aliwekewa sumu na ikapelekea mpaka akapelekwa hospitali baada ya kuwaishwa hospitali na kugundulika kwamba aliwekewa sumu katika chakula. Kwa mujibu wa MARIOO mwenyewe amesema kwamba anayehusika ni CHINO, kwamba CHINO bwana ndo anayehusika kwenye hilo zoezi la kutuma watu wamwekee sumu MARIOO, na kutokana na ugomvi ambao umekuwepo ukiendelea kati yao kwa muda mrefu, kwa mujibu wa habari ambazo MARIOO amezizungumza. Sasa hii issue bwana ilianzia hii issue tunajua kabisa kwamba kulikuwa kuna huu ugomvi kwa muda mrefu, lakini haukuwa serious kiasi hicho mpaka hakuna mtu ambaye alidhania kwamba swala kama hili linaweza likatokea kwamba eti CHINO akataka kumwekea sumu MARIOO. Umeona, ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye alidhani kwamba kinaweza kika happen anytime soon. Umeona bwana, lakini ndo hivyo mambo yametokea. Na hivi karibuni bwana ni kwamba hivi karibuni bwana kuna tunzo juzi, lakini kabla ya hizi tunzo kuna maneno ambayo ukiachana hii story ni kwamba ilikuwa ni low key kwamba CHINO alikuwa katika kundi la MARIOO. CHINO alivyoanza kuimba, alivyopata umaarufu na mafanikio, akaanza kugombana na MARIOO. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna ugomvi ukapelekea kwamba CHINO akajitoa, yeye na madansa wenzie wakajitoa, and then MARIOO akabaki mwenyewe akatafuta madansa wengine, alafu baadaye wakaja wakapatanishwa wale madansa wa CHINO wale wakina Bwai wakarudi kwa MARIOO, CHINO akabaki mwenyewe akawachukua kina Dogo Noma, sasa hivi ndo madansa wake wana Man Gang, huku ni Bad Nation. Sasa baada ya hapo tukaona kwenye tunzo tena CHINO akataja watu wengi ambao wamemsupport baada ya CHINO kushinda tunzo ya msanii chipukizi wa mwaka 2023. CHINO akataja watu wengi sana waliomsupport, lakini hakumtaja MARIOO. Umeona kitu ambacho watu wengi sana walibaki mdomo wazi kwamba he, imekuwaje CHINO hajamtaja MARIOO wakati tunafahamu kabisa kwamba asilimia 70 ya mafanikio ya CHINO yametokana na support ambayo alipewa na MARIOO. Kwa hiyo watu wakaanza kujua kabisa kwamba okay, hii inaonyesha wazi kwamba kuna jambo hapa haliko sawa, hawa hawako katika good terms, yani kuna kitu ambacho kinaendelea low key, inawezekana kwamba kukawa kuna kaugomvi, hawaelewani hawa. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona katika hiyo issue ya tunzo. Na hata hivyo unakumbuka hata Idris Sultani mwenyewe pia alianza alivyomwona CHINO amewashukuru watu wote lakini hajamtaja MARIOO. Idris bwana akaanza kucheka pale pale stejini wakati CHINO amechukua ile tunzo, akasema kwamba MARIOO alikuwa anasubiri atajwe na CHINO lakini hajatajwa. Umeona bwana? Kwa hiyo Idris alicheka sana na watu walikuwa wameshaelewa kwamba oh, imekuwaje, ni sio kitu cha kawaida, ni kwamba kuona kwamba CHINO anatoa shukrani alafu hamtaji MARIOO. Umeona? Kwa sababu MARIOO ndo mtu ambaye amemuintroduce CHINO kwa Watanzania kwa mara ya kwanza. Yani tumemfahamu CHINO kupitia nyimbo ya MARIOO ambayo alifanyaga na CHINO kwa mara ya kwanza. Na hata kipindi ambapo CHINO anafanya interview kwa ajili ya kutangaza kwamba yeye pia ni msanii, ni kwamba alikuwa chini ya support ya MARIOO, na MARIOO ndo alikuwa anaintroduce CHINO kwa watu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kushuhudia kwamba baada ya hilo tukio la CHINO kushukuru watu wote na kuto kumshukuru MARIOO, watu wakawa wameshaanza kujiuliza huko mtandaoni, mjadala ukawa ni mzito kwamba CHINO ana ugomvi na MARIOO, kwa nini hakumtaja? Kwa nini hajampa maua yake kwamba amemsupport? Kwa hiyo CHINO akaja akaelezea hiyo situation, akaanza kuexplain. Kwa hiyo hii issue bwana, watu walishaanza kuigundua kwamba kuna ugomvi kati yao tokea kwenye tunzo, na wa kwanza ndo hivyo alikuwa ni Idris Sultani. Alivyo baada ya CHINO kuwashukuru watu wote, alivyoacha kumtaja MARIOO, Idris aka point out kwamba hiyo katika hizi shukrani MARIOO nadhani alikuwa anasubiri, lakini hajasikia jina lake, kwamba hajasikika CHINO akimshukuru MARIOO. MARIOO alikuwepo pale ukumbini, hajasikia jina lake. Nadhani na yeye alikuwa anatarajia kwamba atatajwa katika watu ambao CHINO anawashukuru kwa support ambao amempatia. Umeona bwana? Kwa hiyo Idris alianza kucheka pale pale yani, na ikamake headline sana siku ya jana.
Nimependa mlolongo wa shukrani. MARIOO alikuwa anasubiri asikie jina lake.
Umeona bwana? Kwa hiyo hapa ndipo issue ilikuwa hivyo kwamba Idris mwenyewe akaanza kucheka kwa sababu Idris ndo alikuwa host, yeye Ommy Dimpoz walikuwa ni mahost katika zile tunzo za TMA. Lakini at the end of the day ni kwamba MARIOO hakutajwa na CHINO katika shukrani. Kwa hiyo Idris akacheka sana, alafu akamalizia kusema kwamba shukrani ya CHINO ni mateke. Akiwa anamaanisha kwamba Chino hakuthamini, yani hajathamini support ya MARIOO kwa kumpa maua yake pale wakati amechukua ile tunzo.
Shukrani za Chino ni mateke.
Yeah. So hii situation ilianzia tokea huko na watu wakaijadili sana, lakini baadaye Chino akaja akaomba radhi, akaweka vitu clear, ambapo Chino akasema kwamba nilimsahau MARIOO, sipendi kutengeneza story. So kuna pages zikaja zikaripoti kuhusiana na response ya Chino baada ya hizo video za Idris Sultan akiwa anacheka kwamba Chino ameshukuru watu wote akumtaja MARIOO. Chino akaja aka explain, ambapo hapa kuna pages zikaja zikaripoti kuhusiana na explanation ya Chino, akasema kwamba bwana msanii chipukizi kwenye tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, Chino Kid amefunguka kuhusiana na kuacha kumtaja star wa mziki MARIOO kama moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika safari yake ya mziki. Akizungumza katika kipindi cha Clouds, Chino alisema kuwa nilikuwa na furaha sana ile siku na ndio maana sikumaliza maneno yote. Kuna baadhi ya maneno nilikosea kwa furaha. Kuna watu wengi sana sijawataja kama vile Stukizi, lakini sipendi kutengeneza story. Mimi ni kijana ninayependana, ninayepambana na nina mchango wa wasanii kibao. Sio lazima niwe naongea. Ukizingatia MARIOO mimi ni mkubwa kuliko yeye. Nimezaliwa mwaka 1995, lakini tulianza kazi tukiwa tunapambana. Tukiwa hatuna kitu. Kwa hiyo wote tumesaidiana. Kwa hivyo basi MARIOO anapaswa kunishukuru na mimi. Umeona eh? Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Chino. Akaendelea kusema kwamba nimekutana na MARIOO, mimi tayari ni dansa wa Rich Mavoko. Najulikana, nimewahi kucheza mpaka WCB. Rich Mavoko ndiyo amefanya watu wanijue. Amezungumza hivyo Chino. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana wakahisi kwamba kuna jambo hapa bwana aliko sawa kwa namna moja au nyingine. Lakini ndo hivyo sasa, leo zimekuja hizo habari ambazo ameziweka MARIOO kwamba Chino ana ubaya naye, kupelekea mpaka kuna watu wametumwa kwa ajili tu ya kumwekea yeye sumu. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna watu hapa wanasema kwamba bwana, kwa hiyo Baba Amara atakuwa mtoto wa 2000 kama Wanamani ni mkubwa kwake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo kwamba okay, ila nadhani kwamba baada ya kukutana na MARIOO ndo ukajulikana kiukweli ukweli. Kwa hiyo MARIOO ndio aliyemtoa Chino. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hapa kweli kuna kitu hapa, hakuna sio bure. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa kwamba yani wabongo jamani, mbona mnatengeneza sana, mnawatengenezea watu ugomvi? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi, lakini hayo ndo maneno ambayo Chino aliamua kuyaweka wazi baada ya ile incident ambayo ilitokea katika tunzo za TMA baada ya kuto kumpa maua yake MARIOO. Kwa hiyo Chino akaja akasema hivyo, alafu leo tena jioni ndio MARIOO amekuja kusema kwamba Chino kuna mambo anamfanyia kupelekea mpaka ametuma watu kwa ajili ya kumwekea sumu na kuna mpaka video za ushahidi MARIOO akiwa hospitali. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, nahisi kwamba ni nini kinaendelea, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Kuwa karibu na channel yetu kwa sababu habari ni nyingi, hili swala ni zito, tunazidi kulifuatilia na update zote tunakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.